Mwenyekiti wangu ni kwamba shirikisho limeanzishwa kwa nia ya kuweza kudumisha mahusiano baina ya serikali na sekta binafsi. Na vile vile serikali iliona kwamba kuna kundi kubwa la wafanyabiashara ambao limeachwa nyuma. Na kundi hilo ni kama litajengewa mazingira yaliyokuwa wezeshi, basi linaweza kuwa mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya uchumi wa taifa letu. Kwa sababu kama ambavyo alivyokueleza mwenyekiti, wafanyabiashara wadogo wadogo wako wengi kuliko wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo kwa ule udogo wao tunasema haba na haba hujaza kibaba.
Azania Bank, banking beyond ordinary.
Tukiwa tuna wafanyabiashara tukiwachukulia kwa Tanzania nzima, utakuta ni kundi kubwa la watu ambao lilikuwa limesahauliwa kwa miaka mingi na ambalo lilikuwa limewekwa nyuma katika kuchangia pia uchumi wa nchi yetu.
Azania Bank, banking beyond ordinary.
Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kuanzia awamu ya tano kwa kuliona hili kwamba na lenyewe sasa ni kundi ambalo tuliwekee mazingira. Kwa hiyo kwa serikali imeamua kuweka jicho lake kwa ajili ya kuona tunaboresha miundombinu ya zile biashara, kwa sababu ili tuweze kumkopesha huyu mtu na asiweze kusumbua, lazima tuhakikishe kwamba ana makazi ya kudumu ya biashara yake, kama walivyo wengine, kwamba unajua kwamba mfanyabiashara X yuko mtaa wa Ngamiani, labda plot namba fulani, block namba fulani. Kwa hiyo sasa na kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, mazingira ambayo yanayokwenda kujengwa ni kutokana na haya masoko mapya ambayo yanayoanzishwa ya wafanyabiashara wadogo na yale masoko ambayo ni ya kudumu ambayo wafanyabiashara wapo. Kutakuwa na utaratibu maalum wa kuweka namba ambazo zile namba zitakuwa zinawatambulisha wao kwamba Mr. Juma yuko labda soko la Mgandini, yuko meza namba 5. Kwa hiyo unajua kila ilivyo Mr. Juma, mimi nikienda namba 5 namkuta, na Mr. Juma naye tunakuwa tuna utaratibu wetu, tunajua makazi yake yako wapi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kutambulika. Umeona? Na hii imetokana na serikali kuona kwamba benki nyingi zimekuwa zina masharti ya dhamana. Sasa tuangalie sasa, na je, huyu mfanyabiashara mdogo dhamana yake na yeye itakuwa ni nini? Umeona? Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tulikaa tukazungumza na wizara pamoja ni kuona namna ya kulegeza masharti ya hizi dhamana. Kwa maana hiyo tunahakikisha kwamba hawa wafanyabiashara wetu sasa watakuwa wanakuwa identify kulingana na uongozi wao walionao. Kwa hiyo uongozi ule utachukua jukumu la kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara amejengwa katika mazingira ambayo yanakuwa ni yale ya uaminifu. Na sisi nasi hatutoweza kuruhusu mtu aweze kuruhusiwa kuchukua mkopo ikiwa mwenendo wake tunaujua kwamba ni msumbufu wa kulipa, kwa sababu dhamana yao itakuwa ni uongozi wao. Ya. Kwa hiyo sasa tunaiomba na sisi benki yetu hii ya Azania, tunajua na wenyewe mnaweza mkawa mna namna ya kudili na hawa wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo sisi ujio wetu ni kuomba kwamba tunahitaji sasa tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kuwasaidia wafanyabiashara waweze nao kuwa sehemu ya kuchangia pato la taifa. Maana tuna kilio kikubwa cha wafanyabiashara ni mitaji, kwamba watakapopata mitaji basi wanao uwezo wa kukuza biashara yao. Lakini hilo halitoshi. Sasa hivi sisi wafanyabiashara wadogo tumeingia katika sera ya uwekezaji na yenyewe. Tutoke tu katika kufanya biashara ndogo ndogo kuchuuza, tuingie katika uwekezaji. Kwa hiyo ndani ya program zetu tunayo mipango ya kuweza kuanzisha viwanda vidogo vidogo na viwanda vya kati. Kwa hiyo na sisi pia kama mkoa tunayo mikakati yetu ambayo ya uanzishaji wa hivyo viwanda.
Tutavianzisha vipi? Na maana ni kwa kushirikiana na taasisi za fedha na sisi wafanyabiashara tukaweza kuenda katika ile mipango yetu. Tuna mpango wa kuja kuanzisha kiwanda kikubwa cha samaki, sababu tuko katika ukanda wa pwani. Tuna bahari ya Hindi ambayo tunataka tukuze uchumi wa bluu. Wachuuzi wetu wa samaki, kama ambavyo na nyinyi ni mashahidi, mkienda mnaona kuna kipindi kinavuliwa samaki wengi, lakini unakuta wanakuja wengine wanaharibika, wengine wanauzwa kwa bei ya kutupa kabisa. Lakini ile ni kutokana na nini? Kwamba bado hatujakuwa na miundombinu. Lakini bahari yetu ni kubwa. Kama endapo watawezeshwa wafanya biashara wale wakaweza kupata nyenzo za kisasa, na maana wanao uwezo pia wa kuvua samaki wengi na kuvua samaki wakubwa na wakaweza kufika mbali. Kwa hiyo tutaweza kuinua uchumi wetu. Kwa hiyo basi tunaiomba benki yetu tuweze kushirikiana nayo ili tuende pamoja. Asante sana.
Asante katibu.